Kuna watu tumewapa uongozi wa vituo vyetu, vikiwemo vya serikali, vya binafsi, vya faida, vinaenda vizuri sana katika kunufaika na mfuko huu. Lakini hivi vya kwetu vya serikali ambavyo ni asilimia 69, yaani ukichukua vile vituo 9,000 iko asilimia 69 ni vya serikali, hivi vya binafsi ni kama 31 hivi. Nimeangalia pale na ninafahamu toka zamani uwajibikaji ni mbovu. Hawa hawataki kwenda kutumia fursa hizi za kukopa. Konga kila siku ananiambia navuka mwaka wa fedha, natenga bilioni 12, nakopesha bilioni 2 tu, hizi 10 zote zinarudi. Lakini unamsikia mtu yuko kwenye kile kituo anasema mimi sina dawa, mimi sina vifaa, kwa hiyo siwezi kumhudumia mteja wa NHIF. Mteja wa NHIF anaanza kuzunguka sasa, anaenda pale hamna huduma, hakuna dawa, hakuna vifaa, mazingira mabovu. Anachukua hela yake mfukoni, anapanda tena, anakwenda huko na huko ameshakuchangia wewe. Hizi hesabu hazijakaa sawa. Hili ni tatizo. Hela zipo, hawataki kukopa. Si kwamba bima haikopeshi, bali akikopa akaboresha huduma pale, duka lake la mfukoni linakufa. Uongo ndugu zangu? Amesajili duka lake, amesajili kituo chake, na huku anafanya kazi serikalini, lakini anatumia watumishi wa serikali wakafanye kwake, na ana weekend mifumo ya serikali iki kwake kushamiri. Hawa hawafai kwenye uongozi. Katibu mkuu lako hili, kawatoe wote, mtu uchague moja. Huwezi ukaongoza serikali na huku na conflict of interest, labda ujibalance kwa namna ajabu sana. Sasa haiwezekani tukaendelea kuvumilia haya mambo. Lazima tujiweke katika mahala kwamba vituo vyetu hivi vinatumia hii fursa na vinawekewa monitoring and evaluation, kama umetumia hii fursa ama hujatumia hii fursa, kwa sababu gani hujatumia hii fursa. Usituangaishie wanachama wetu ambao mfuko umeweka mazingira mazuri ya kuweza kuendeleza huduma zipatikane wakati wote. Tuwatoe kwenye uongozi kama wameshindwa kubadilika, wakafanya wanayotaka.
Leo ofisi iliyoko hapa imejengwa na mfuko wa bima na kuna miradi mbalimbali ambayo inawekezwa na mfuko wa bima. Tukienda kuwekeza kwenye miradi ambayo inazalisha wakati huu, na sasa hivi rais wetu anahamasisha ujenzi wa viwanda. Letu ashumu tu bima ya afya ikawekeza pale Shinyanga, ikawekeza Simiyu, ikawekeza Mwanza sehemu anakozalisha pamba, ikawekeza kiwanda tu kidogo cha ngozi kikaendeshwa kwa utaratibu mzuri, ambayo ngozi inazunguka saa hiyo hiyo. Yaani ukitoa hela hapa mara moja MSD wanachukua na mzunguko unakuwa wa pale pale, na hela inazunguka pale pale ya mgonjwa. Unafikiri mfuko wa bima afya utakufa? Si ndio? Ili tukaondoke kwenye miradi ambayo inachukua muda mrefu kuleta tani, si ndio? Inayochukua muda mrefu. Tukiendelea na tukafikiria kiuchumi, mimi naamini tutakwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, tutaenda kukaa na Konga, tutaenda kukaa na hii timu ambayo Mheshimiwa Rais amekuletea, tutaenda kuchukua busara kwa mama yetu, tutaenda kukuomba ushauri wakati mwingine ili tukuletee namna njema tukishirikiana na wenzangu, ambayo tutakuwa salama kwa miaka 5 ijayo na tutakuwa salama milele. Mimi
Miaka mitatu ya kwanza tuliyokuwepo kwenye bodi tulifanya kazi kubwa ya ukarabati. Muda wetu wa miaka mitatu ulipokwisha, tulipata tatizo kubwa kisaikolojia, particularly mimi mwenyekiti. Hawa tumewaachaje? Maana kunako karabati tunapanga na kupangua na kuweka nini, halafu naondoka hujaurudisha vitu mahali pake, mbona inakuwa tatizo? Tukawa tuna mashaka, hivi tumefanya nini? Atakaye kuja ataanzia wapi? Naona kwa busara ya serikali tu akatuongezea mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka ule mmoja tulipomaliza, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa very comfortable kwamba yeyote anayeweza kuja anaweza kuendelea. Kwa hiyo tunafurahi sana. Tulichokifanya, kwa hiyo moja kazi kubwa tuliyofanya ni organization upya ya shirika. Kulikuwa na kurugenzi nyingi, ikabidi tuzipunguze kwa sababu yalikuwa haziendani na utekelezaji wa kazi.
Katika kipindi hiki nimeweza kuona kwamba kuna kazi kubwa imefanyika ndani ya mfuko kama nilivyosema, lakini pia bado kuna mambo mengi ya kufanyiwa kazi, hasa hasa kuhusiana na wanachama wetu ambao wana mategemeo makubwa kwamba mfuko wetu wa afya unatakiwa ufanye vizuri zaidi kuliko hapa ulipo.